Kama maombi ya kanisa bila jina. Kama uliomba mume, maana yake tukifunga ndoa na tiki hili limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimetengeneza mazingira rafiki kwamba tayari nina qualification zote za kufunga ndoa. Kwa hiyo usije ukachumbiwa ukaipeleka ndoa tena mbali. Ninafungisha ndoa, nina leseni ya kufungisha ndoa niliyokabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa?
Amen.
Na nilishafungisha ndoa moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa hebu kama Bwana atajibu hitaji lako, usipeleke mbali. Tunaifungia hapa hapa. Tutapapamba humu, hautaamini. Patapendeza mno. Na ukikosa hela ya ukumbi, nitaomba wanakanisa wakukubalie ufanyie humu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usisite sasa, usisite. Kijana unayeoa usisite, binti unayeolewa usisite. Bwana akikujibu wewe changamka. Sawa sawa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atalitimiza neno lake. Anaposema nitatenda neno jipya, maana yake ikiwa kuna jambo ambalo umemwambia Bwana, ninaomba unitendee mwaka huu kupitia neno hili la kustawi na kuongezeka, lazima Bwana atakujibu.
Amen.
Maana Mungu ana tabia ya kujibu maombi ya watu wanaomheshimu. Mungu akamwambia hivi Samuel, hapana, akamwambia Eli kupitia mtumishi wake fulani ambaye Biblia haijamtaja. Neno la Mungu linasema ndipo mtu wa Mungu akaenda kumwambia Eli habari za mambo ya nyumba yake na habari za mambo ya nyumba ya Mungu. Halafu akamwambia hivi, atakaye niheshimu Bwana atamheshimu, atakaye nidharau Bwana atamfanya kuwa sio kitu. Maana yake ni nini? Kile ambacho Bwana amekitamka juu yako, ukikiheshimu, ukikikubali, lazima Bwana atakuheshimu, lazima Bwana atakutendea.
Amen.
Maana alimwambia Sara, je, kuna neno gani lililo gumu nisiloliweza? Katika maombi uliyoyaomba, je, kuna neno lililo gumu ambalo Bwana haliwezi? Hebu nipe jibu. Je, lipo?
Hapana.
Lipo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi ya sifa na vigelegele, kwa sababu Bwana amefanya nini? Amefanya neno jipya. Mwambie jirani yako, Bwana amefanya neno jipya.
Bwana amefanya neno jipya.
Tutakuwa, tutastawi, tutaongezeka, kwa sababu Bwana amefanya neno jipya.
Tutakuwa, tutastawi, tutaongezeka, fanya neno jipya.
Kama biashara ilitaka kufa, kupitia neno jipya ambalo Bwana amelitamka, lazima biashara iwe hai tena.
Amen.
Kama ndoa ilikuwa inalegalega, mambo hayaeleweki, Bwana anakwenda kuirejeza tena.
Amen.
Kwa sababu gani? Amefanya neno jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Namalizia, tunaenda kuomba. Dakika mbili tunamaliza. Sawa? Anasema hivi. Oh, haleluya. Acha niende wa 11 ili tumalize. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Si ndio? Yale ambayo watu waliyafunga, Bwana ameyafungua.
Amen.
Anasema nimekuwekea mlango mbele yako wa kufaa sana. Ingawa wako watu wengi wakupingao, lakini Bwana anasema malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku.
Amen.
Ukitaka kutoka, wako wengi wakupingao, lakini Bwana anasema yatakuwa wazi mchana na, maana Mungu amefungua mlango juu yako, hakuna awezaye kuufunga. Kama maisha yako yalikuwa yamefungwa, hauendelei mbele, Nataka nikutangazie kwamba leo Bwana amefanya jambo jipya. Amefungua milango. Amewaondoa watesi mbele yako. Amefungua mambo yaliyofungwa. Amefungua baraka zilizofungwa. Mambo yaliyozuiliwa kwako yameachiliwa ili yakupate, kwa sababu Bwana anasema na baraka hizi zitakujia na kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Simama juu. Simama juu. Maana nakuona umechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Kwa hiyo Mungu ametenda neno jipya. Anasema inuka uangaze. Mwaka huu ni wa kuangaza. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Waambie watu matendo makuu ya Mungu. Waambie watu uzuri wa Bwana, ya kwamba Bwana amenilinda mwaka mzima. Asingekuwa yeye nisingekuwepo. Na wewe atakulinda. Ukimweleza hivyo tu lazima anaokoka na kumwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Biblia inatuambia katika Zaburi sura ya 37 mstari wa 4 hadi wa 6. Tunakwenda kuomba sasa. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa twende tumuombe Mungu. Hili ndilo neno litatuingiza kwenye maombi, na nitaomba sasa briefcase yangu hiyo ifungwe iletwe hapa, halafu tunakwenda kuomba. Ilete. Ilete tu yenyewe tu. Yenyewe tu. Anasema hivi. Mstari wa 4. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana. Mwambie tusome wote. Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
naye atakupa haja za moyo wako.
naye atakupa haja za moyo wako.
Umkabidhi Bwana njia yako,
Umkabidhi Bwana njia yako,
pia umtumaini naye atafanya.
pia umtumaini naye atafanya.
Zaburi 100, Mithali sura ya 16 na mstari wa 3. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Funika sasa macho, ninakwenda kuomba kwa ajili yako, mahitaji, maombi ulio Mngechelewa leo, Bwana angewatafutia njia nyingine. Haya, funika sasa macho. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa siku ya leo.
Imekuwa ni siku ya baraka, imekuwa ni siku njema.
Imekuwa ni siku ya baraka, imekuwa ni siku njema.
Tumekuja nyumbani mwako kukufanyia ibada ya shukurani, kuleta haja zetu katika madhabahu yako.
Nimekuja nyumbani mwako kufanyia ibada ya shukurani, kuleta haja zetu katika madhabahu yako.
Ninaomba Mwokozi unijalie haja hizi, unijalie maombi haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, huna nafasi juu ya maombi haya kwa jina la Yesu. Ewe shetani, huna nafasi juu ya mipango yangu. Ewe shetani, huna nafasi juu ya familia yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu, nyosha mkono wako, gusa maombi haya, pokea maombi haya, jibu maombi haya kwa jina la Yesu. Paza sauti yako sasa, mwambie Bwana kile ambacho unataka kiwe kwa mwaka 2000.